Jina naitwa Assistant Inspector wa Polisi Sadiki Ali Sultani, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja. Tunapozungumzia umuhimu wa kuwa na namba ya 116, kwa maana namba ya kuweza kutoa taarifa inahusiana na masuala ya udhalilishaji na ukatili dhidi ya mtoto, kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu kuna mazingira ambayo matukio yanatokea na unakuta katika mazingira hayo mtu yuko mbali na kituo cha polisi au kwenye dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo anapoweza kupiga 116, maana yake sisi kama dawati la jinsia na watoto, kama kituo cha polisi au jeshi la polisi kwa ujumla wake, maana yake tunaweza tukachukua tunasema zile hatua immediately on the spot, kwa maana kwa haraka, na tukaenda kurescue lile tukio au tukaenda kuokoa yule mhanga katika lile tukio, kwa sababu kama unavyofahamu sio kila sehemu kuna dawati la jinsia na watoto au kila sehemu kuna kituo cha polisi. Kwa hiyo mtu anapoona tukio limetokea, kwa hiyo umuhimu wa kupiga 116 maana yake ni kuweza kutupa sisi kama dawati la jinsia na dawati la jinsia na watoto taarifa, na sisi tukaweza kuchukua hatua kwa wakati. Kwa hiyo huo ndio umuhimu ambao wa kuweza kupiga 116. Lakini pia umuhimu mwingine maana yake ni kuweza kuficha yule mtoa taarifa kuto kuweza kufahamika na wale ambao tunaita perpetrator, maana yake wale ambao wanafanya hayo matukio, kwa sababu kama kuna baadhi ya matukio ukifika kwenye kituo cha polisi, kwa sababu tunafahamu sisi binadamu, maana yake fulani alifika kwenye kituo cha polisi akasema ABC, lakini ukipiga simu maana yake hiyo inaweza sasa kuficha, tunaita wewe mtoa taarifa fiche. Maana yake hiyo tunasema ni miongoni tu mwa baadhi ya umuhimu wa kuweza kutumia namba ya 116. Lakini katika swali lako lingine, nikitaka kujibu swali lako lingine linazungumzia masuala ya namna ya kuripoti matukio ya kijinsia. Kuna namna nyingi kusema ukweli, kwa sababu unaweza kuripoti matukio ya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya mtoto. Unaweza kuripoti kwa maana katika madawati ya jinsia na watoto, unaweza kutoa taarifa kwa sheha, lakini siku hizi kwa sababu mpaka kule kwenye grassroots kule kwa masheha kuna au tunawaita waratibu wa hayo masuala ya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, unaweza kutoa taarifa kule. Lakini pia unaweza ukatoa taarifa kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, ambao katika zile ofisi kuna wale tunawaita watu wa ustawi wa jamii, kwa maana social welfare officers. Kwa hiyo katika issue nzima ya utoaji taarifa, unaweza kutoa taarifa katika maeneo hayo, lakini beta kama tukio limefanyika, ili iwe ni nzuri zaidi, unaweza kuja kutoa taarifa moja kwa moja kwenye dawati la jinsia na watoto, ili kama mfano mtoto amefanyiwa udhalilishaji na ukaja immediately katika dawati la jinsia na watoto kuja kutoa taarifa, tafsiri yake maanake sisi tutachukua hatua za haraka kuanzia hapo, na kutakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata ushahidi wa moja kwa moja ambao unaweza kusaidia sasa kwenda kumtia hatiani huyo mtuhumiwa kule mahakamani, japokuwa si dhambi kwenda kutoa taarifa katika hizo sehemu nyingine ambazo nimezitaja. Asante sana.